Ahlan wa sahlan, karibu tena mtazamaji katika Arocho's Corner, nyumbani kwa utafiti, udadisi na uchanganuzi wa kandanda. Wiki hii tuna mechi sita ambazo tunadadisi. Ligi ni ya Uingereza. Siko peke yangu, niko na mganga, mchanganuzi na mdadisi Jushman. Jushman, mambo vipi?
Asante. Poa.
Kwanza tuanze nyuma.
Eh.
Arsenali, uchanganuzi wako, hamkupata bao.
Ehe. Aha. Tulikosa kidogo. Tuliteleza lakini tulifungwa vile nilitabiri na mabao yalikuwa mawili.
Lakini mlifungwa. Haya, turudi kwa mechi za weekend hii.
Ehe.
Man City na Arsenal.
Arsenal wamepiga.
Jushman, nilitoa udadisi.
Eh. Mhm.
Mechi za kwanza tatu za Arsenal atapoteza kwenye ligi.
Mm.
Amepoteza mbili.
Mhm.
Atapoteza hii ya weekend hii.
Hapotezi. Arocho mechi hii itoka sare. Licha itakuwa sare ya mabao. Bao 2-2. Ubashiri wangu.
So unaona pia Arsenal atapata alama yake ya kwanza msimu huu.
Arsenal wamecheza vizuri sana juzi walipokuwa wanacheza na West Brom Albion katika ile kikombe ya Carabao. Waliinyuka magoli 6.
So una matumaini.
Nina matumaini mechi hii licha ya kuwa itakuwa na magoli mengi, itakuwa sare.
Nipe udadisi wako Norwich na Leicester katika weekend hii.
Leicester hawajaanza vizuri msimu huu. Mechi hii itakuwa ngumu manake kila wakati wanapokuwa wanacheza na Norwich huwa ni mechi ngumu sana kwao. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa Leicester watanyukwa mabao, watafungwa na Norwich.
Mechi ya mwisho ambayo tunadadisi siku ya Jumamosi ni mechi kubwa. Liverpool hajapoteza mechi yoyote. Chelsea hajapoteza mechi yoyote. Itakuwaje?
Ni mechi ambayo wapenda kandanda wengi watakuwa wanaitizama katika runinga. Mechi ambayo msimu huu itakuwa inapeana mwelekezo nani ambaye atakuwa katika kipaumbele kwenda kushinda taji msimu huu. Timu zote zitapata bao, lakini Chelsea wataibuka na ushindi.
Haya, Chelsea ataibuka na ushindi. Tuingie Jumapili, Tottenham na Watford. Hajacheza vibaya Tottenham, hajaanza vibaya msimu.
Hajanifurahisha jinsi anavyocheza. Walipocheza mechi ya kirafiki kabla msimu uanze, Watford iliwafunga mabao 2-1. Ubashiri wangu kuwa mechi hii itaenda sare.
Haya, Wolverhampton anamkaribisha Manchester United. Jushman, Wolf ameanza vibaya sana msimu, hajapata ushindi. United alipiga sare mechi iliyotangulia hii, inakuwaje?
Wolves alipomuuza mchezaji wao Diogo Jota katika klabu ya Liverpool, ni kama ndiye alikuwa mchezaji hodari sana katika timu ile. Ubashiri wangu ni kuwa watafungwa.
Huoni kwamba labda pia kocha kudondoka, kocha wa timu ya Wolverhampton pia imechangia?
Licha ya kocha, huenda pia ikawa ni mambo hiyo, but mara nyingi kocha mgeni huwa akija huwa anaanza vizuri, kama umetizama mtindo vile huwa inaelekea. Lakini Wolves nadhani wale wachezaji wake hawajamakinika, hasa hasa kwa ule mchezaji ambaye ajulikana kama Adama Traore. Amekuwa anapata nafasi nzuri sana, lakini hafungi, hatumii nafasi zake.
Hatumii nafasi zake. Mechi ya mwisho ambayo tunadadisi siku ya Jumapili ni mechi kati ya Atletico Madrid akipiga dhidi ya Villarreal Uhispania. Inakuwaje?
Villarreal hajafunga mechi yote. Kwa mechi mbili amecheza, amepoteza zote.
So unaona pia mechi hii anapoteza.
Bado atafungwa na Atletico. Napatia Atletico ushindi wa bao 1-0.
Na mtazamaji, ni mechi sita ambazo tumekudadisia. Jushman amekupatia utabiri wake, wewe pia wakati ni wako. Zidi kutizama na usisahau kwamba ndani ya OdiBets kila siku tunakupatia jackpot, daily jackpot ya 300,000, 300,000, weekly jackpot ya milioni 20 na mega jackpot ya milioni 105. Manake ndani ya OdiBets tunakujali wewe.
Iwezi make, iwezi make, iwezi make.